Baada ya kusubiriwa kwa siku kadhaa, tamasha la Simba Day linafanyika kesho Jumatano, ambayo ni siku ya sikukuu ya Nanenane. Mashabiki na wanachama wa timu hiyo watajumuika pamoja kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuadhimisha tamasha hilo la tisa. Katika kilele cha tamasha hilo, Simba itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana uwanjani hapo. Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Ni katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam ambapo hapo kesho wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara, wataadhimisha sherehe zao za Simba Day ambapo wakiwakaribisha timu ya Asante Kotoko kutoka kule nchini Ghana. Na baada ya kutoka Uturuki leo wamewasili katika dimba hili la Taifa, na ambapo unaweza ukaona wanaelekea kupasha misuli kidogo kabla ya hapo kesho. Na mchana pande zote mbili, makocha na manahodha walikuwa na mkutano mfupi wa waandishi wa habari, na haya ndiyo waliokuwa nayo.
Tomorrow it's a special game because it's Simba Day, but for me it remains a friendly game and we need to prepare for the 22nd of August, who will be the first official game, and it will be the most important. So regarding our opponent, as I said, Asante Kotoko, I'm very satisfied that we have a team like them, because we know that we will have a good opponent, and it will be also a good test for us.
Tanzania is a great nation, and Simba Club, as we all know, is one of the biggest clubs in Tanzania and in East African football. So we are very privileged to be here to play against Simba. We are prepared, and then we want to give the fans a good game of football so that everybody will enjoy the football.
We are well prepared for the game tomorrow. We are going to give the supporters and the loving fans, we are going to give them a very good game. So I'm entreating all the supporters to come in their numbers to witness a very good game tomorrow. They should come and enjoy themselves tomorrow.
Ni nafasi mojawapo na kama mchezaji wa Simba kuonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho, na ukiangalia msimu unaokuja kwenye mashindano ya Champions League tunaenda kupambana na timu kubwa kama Asante Kotoko. Kwa hiyo ni moja ya nafasi kwetu kuonyesha kile tulicho nacho kwa kuwazawadia washabiki na wapenzi wa Simba ushindi mnono inshallah.
Wakati Simba wakimalizia mazoezi yao ya mwisho, tayari wapinzani wao Asante Kotoko wameshawasili katika uwanja huu wa Taifa tayari nao kwa kupasha kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Moja katika matukio ambayo yatawafurahisha mashabiki wa Simba katika uwanja huu ni pale itakapofika utambulisho wa timu, ambapo kesho kutakuwa kuna mabadiliko kidogo katika utambulishaji wa timu. Kutakuwa na timu ya Simba Queens, kutakuwa kuna timu ya vijana, lakini na timu kubwa. Na wakati wakitambulisha wale wachezaji, basi watakuwa wakitokea katika lango hili kuja moja kwa moja mpaka uwanjani. Mimi nakuacha na kitendawili. Katika wachezaji wa timu kubwa watakaotambulishwa, Haruna Hakizimana Niyonzima raia wa Rwanda pamoja na Juuko Murshid kutoka kule Uganda ni miongoni mwa wachezaji watakaotambulishwa. Fuatilia matangazo ya Azam TV ambapo tutakuwa katika Simba Day kuanzia pale inapoanza mpaka hapo itakapohitimishwa. Kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.